Asubuhi kumekucha, wewe bize na jamii, familia yako baba, wala uwazi, wajitahidi jamii kuiweka sawa sawa, mila na desturi zetu.
Mimi sitaki upumbavu kabisa, wala meno yangu 32 hutoyaona kama unaleta mchezo na shule.
Lakini mshua unazingua. Kusoma kipaji, si wengine hawajabarikiwa.
Kusoma sio kipaji, kusoma ni wajibu. Huyo Mungu anayetoa kipaji ndiyo aliyesema kusoma ni wajibu, na kama unaamini kusoma ni kipaji, basi kipaji utakipata huko shule. Pumbavu, twende.
Sema nini mshua unazingua?
Koma wewe, mimi ni baba tena mwajibikaji. Mshua nimeashua nini? Na hili nalipambania leo ni kwa ajili ya manufaa yako. Miaka ya mbele utakapokuwa umefanikiwa, utakuwa unaimba nani kama mama.
Kwa hiyo mshua hiyo nani kama mama inakuuma eh?
Asubuhi kumekucha, wewe bize na jamii, familia yako baba, wala uwazi, wajitahidi jamii kuiweka sawa sawa, mila na desturi zetu zinyooke kama rula. Ticha, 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 wewe ticha, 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 ticha. Machoni kama watu, moyoni wana kutu. Machoni kama watu, moyoni wana kutu. Wao marafiki wasaliti, siwaamini hao. Ai wewe, wewe, machoni kama watu, moyoni wana kutu. Machoni kama watu, moyoni wana kutu. Alalai kimwili usimwamshe. Ukimulika nyoka, anzia miguuni mwako. Ticha, sasa hivi ni usasa, we bado unaishi uzamani. Utandawazi ndio maisha ya kileo.
Afu baby, si unajua mimi sijaenjoy mwenzio.
Hujaenjoy kweli? Sema sasa hivi nawahi kazini. Basi nitakuja majira kama saa 8 hivi tutaenjoy vizuri. Sawa.
Ndio uje hiyo baadaye. Unajua tena huyo alifanya mwalimu, si unajua tena hayupo. Afu anachelewa yeye kurudi.
Ya narudi saa ngapi?
Yeye anarudi usiku.
Usiku.
Ndio.
Basi majira saa 8 nitafika.
Si unajua kama mimi na shida na ile 30,000.
30.
Mm.
Hiyo kuhusu 30 hamna shida. Ngoja nikafanye mipango.
Haya, nakupenda.
Sawa.
Haya, kazi njema.
Haya, na wewe pia.
Shoga yangu nilikuwa nakuita unanilingia. Vipi niambie unakuwa jana vipi?
Yaani ndugu yangu fanya kama unadanga anaonga huyo. Hey. Yaani anaonga.
Wewe usiniambie.
Hey.
Usiniambie wewe, jiangalie mdogo janja. Usiniambie wewe, jiangalie mdogo janja wewe. Yaani ukitoka nje pale mimi nakwambia, yaani nakupasua hata kutema mate uwezi. Jiangalie mdogo janja wewe. Wewe, yaani nakubonda, yaani mpaka mama yako atakuonea huruma ukienda Muhimbili. Umesikia wewe?
Mwalimu. Teacher wako.
Attention.
Marhaba, hamjambo? Mbona Asmani simuoni?
Na chimbo.
Kule chimbo aache huyo mtoto. Kaeni chini.
Asante mwalimu.
Yes, mtoto. Ehe. Leo Asmani umesikia. Watu wewe mtoto naye msumbufu wewe. Safi sana. Okay. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 1 leo?
Mwalimu, tarehe 3.
Safi, nimejitahidi. Ehe. Leo tunajifunza kuzidisha kwa kutumia namba mbili. Sasa tuanze.
Mwalimu, umekosea. 2 mara 10 sio 70, ni 20.
Mwalimu, leo umefeli ama kweli hesabu haina mwenyewe.
Kweli nimekosea hesabu. Nimekosea hesabu ya mwisho kwa makusudi.
Kwa makusudi?
Ndiyo. Naomba niwaulize swali. Zile hesabu zingine 9 za mwanzo ni sahihi au sio sahihi?
Ni sahihi.
Lakini mlianza kunicheka kwa sababu ya kosa moja. Na mkasahau mazuri yote niliyofanya kabla ya hapo. Unaweza kufanya mema mengi, ukaishi kwa nidhamu, ukaheshimika, lakini kosa moja inaweza likafanya wanadamu wakasahau mema yako yote. Hili liwe funzo kwenu. Msikimbilie kucheka au kuhukumu mtu pindi anapokosea. Badala yake, tambueni juhudi zake, tambueni mema yake.
Na mjifunze kusamehe na kusahihisha kwa upendo.
Mwalimu, tumeelewa, hilo ni somo la maisha.
Kufanya makosa ni sehemu ya mwanadamu. Shida inakuja, dunia itupe fursa ya kusahihisha makosa na kufuta kama ufutavyo ubaoni. Funzo: kosa moja linaweza kufuta mema yote machoni pa watu, lakini hekima ni kujifunza, kuthamini na kutatua makosa kwa busara. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumepata ofisini.
Ah, teacher.
Ah, ticha zenu.
Vipi teacher?
Safi.
Naona ushamaliza kipindi hapa.
Mimi nishamaliza, naona ndo naona elekea.
Mimi ndo naenda kwenye kipindi hapa.
Ah, sawa.
Ila sema nini teacher? Shida yangu ni azima hata 30,000. Mambo yakiwa, unajua mwisho wa mwezi, mambo yakiwa sawa tu nakurejeshea.
30,000. Ah, sio mbaya, ukitoka darasani ndo nikuta ofisini.
Sawa teacher.
Machoni kama watu, moyoni wana kutu. Machoni kama watu.
Oh, mwalimu, hongera sana.
Asante sana.
Hongera kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuitoa jamii kwenye njia iliyopotoka na kuileta kwenye njia iliyonyooka.
Asante. Asante sana.
Maana serikali yetu haioni kwa upana na kwa ukubwa na kuwapa hadhi mnayostahili. Maana ukichunguza nyinyi ndio wazalishaji wakuu wa wataalamu na viongozi wa nchi. Ila usife moyo, iko siku walimu mtalamba asali.
Nashukuru sana kwa neno la tumaini.
Sawa, mimi nikutakie kazi njema, ila unapomulika nyoka anzia miguuni mwako.
Ukimulika nyoka anzia miguuni mwako. Teacher, sasa hivi ni usasa, we bado unaishi uzamani. Utandawazi ndio maisha ya kileo. Ha. Teacher, kipimo cha ukubwa ni matatizo baba.
Hey, hello. Nipo njiani hapa nakuja huko. Si upo nyumbani? Ah, sawa, ile 30,000 nishaipata hiyo. Ila pia leo jiandae bwana. Maana leo nina show mzito na wewe. Wewe acha tu. Maana yule mjinga nishamwacha kule nini yupo kwenye zamu. Leo hii wiki mzima ni zamu yake. Ah, basi sawa, nakuja hapo sio muda mrefu. Usitoke nyumbani. Afu pia andaa na chakula basi. Mara lazima tuanze kula afu ndo tule.
Hapo wanawai hapo sasa hivi. Haya sawa.